Nayo, kwa maana Roho Mungu ana kama ni baraka za kazi, kama ni baraka za biashara, ambia Mungu akupe nguvu, akupe nguvu, akupe nguvu, akupe nguvu. Na hiyo milango ambayo amefungua, shetani hana nafasi. Usinyamaze, usinyamaze. Oh! Nani kama wewe Baba? Tenda miujiza Yesu, tenda miujiza Yesu, tenda miujiza Yesu, tenda miujiza Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaona, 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 ninaona. Inua mikono juu, wacha kuangalia kitu kinafanyika. Asha wako wapi na maneno? Watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, watu wapone. Oh Yesu, nenda mbele za Bwana kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Menena. Nimesema Roho wa Mungu akinena menena, si maneno yangu, ni maneno ya Mungu, ni maneno ya Mungu, ni maneno ya Mungu. Kuna watu wanafunga yeye, kuna watu roho zinawachilia, kila maroho zinawachilia. Inua mikono yako, nena na Mungu wako, nena na Mungu wako, wewe nena na Mungu wako. Yes! Yes! Kwa jina la Yesu. Baba wewe tenda, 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 tenda. Ni Baba wewe ndiye mwenye nguvu. Oh Baba, ninaitisha nguvu zako mara ingine. Ninaitisha nguvu zako tena mara ingine. Ninaitisha nguvu zako tena mara ingine. Ninaitisha nguvu zako tena mara ingine. Mahali ambapo wachawi na waganga na washirikina waliofunga baraka za watu wa Mungu, waliofunga ndoa zetu, walio bibi, hatutakaa na wanaume leo, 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 waliokamata baraka zetu inaingia katika madhabahu ya wachawi, wafungue hizo baraka. Wahe, mahali mmefunga mama huyo, fungua, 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 fire, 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 fire. Kila maroho ipigwe ndani ya Mungu, kila uchawi ndio hiyo ianze kuyeyuka, kila maroho ya wachawi ianze kuyeyuka, ianze kuyeyuka, ianze kuyeyuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali mekamata huyo mama katika ndoa yake inaingia katika anga yenu, inaingia katika anga yenu, inashuka mahali mlipo, inashuka mahali mlipo, haijalishi mko sehemu za wapi, lakini katika kambi yenu ninaingia na moto, inaingia na moto, moto, inaingia na moto. Ehe, chukua vitu vyenu mwondoke, chukua vitu vyenu mwondoke, uchawi wenu, uchawi wenu, vifungo vyenu, roho ya hasira inaingia mahali pale, inaingia mahali pale, inaingia mahali pale, inaingia mahali pale, katika anga yao, katika anga yao, katika anga yao. Hawataweza, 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 hawataweza. Mahali walipo, mahali walipo, ninakuja na moto wa Yesu, ninakuja na moto wa Yesu. Mahali waliteka nyara mama huyo, maisha yake, pesa yake, inaingia, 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 inaingia. Kila maroho ya nyoka, kila maroho ya nyoka, maroho ya nyoka, maroho ya nyoka, hiyo nyoka inaachilia moto wa Yesu, hiyo nyoka, hiyo nyoka, hiyo nyoka, hiyo nyoka, hiyo nyoka, hiyo nyoka. Nyinyi ni kina nani? Nyinyi kina nani? Hesabu moja, mbili, ikifika tatu, kama mtakuwa mnazungumza, ninakamata anga yenu naiweka katika mikononi mwangu. Nyinyi kina nani? Inua mikono juu, wherever you are, just raise up your hand. Uko nne? Mmoja wa kwanza.
Wa kwanza. Wewe wa kwanza unaitwa nani? Ninapuliza.
Oh!
Ninapuliza moto.
Oh!
Unaitwa nani wa kwanza?
Gati.
Gati. Wa pili?
Oh. Matinde Mulimi.
Eh?
Matinde.
Watatu?
Oh.
Watatu? Watatu? Watatu. Angalia katika anga yenu. Ninapuliza moto. Nipe majina ya watatu. Nipe majina ya watatu. Aya, nipe wanne.
Okay.
Eh?
Okay. Oh, tutakiendelea hapa. Ninamtafutia maneno.
Eh, najua.
Oh, tutakiendelee kwake.
Na kona akili.
Huyu ndiye atainua ile familia na hatutaki isime hivyo tu. Wow.
Nyota yake mmeipeleka wapi?
Hataki sambaratike kwanza ndipo tuendelee na maneno yetu.
Mlikuwa mnataka mfanye nini?
Huyo mwanaume tunamtafuta kwake.
Hebu niambie nani amemshika kwa maombi, nani amemshika mkono kwa maombi?
Oh, ni sisi tumemwanzia yeye ili tumiliki bibi yake.
Na mahali alipo mnajua.
Kuleta sasa kanisani na ndiye tunataka tuteke nyara. Wow.
Kwa jina la Yesu.
Huyu bibi ndiye hatutaki aende kanisani huyu.
Ehe.
Mama mara kwa mara anaambia mambo mengine tutaenda, lakini asubuhi yake tunamteka nyara huo. Hebu niachilie mimi niende. Huyu bibi hatumwachi.
Hebu niambie kwanza, nyamaza, tulia hapo. Tulia hapo. Hebu niambie hiyo nyoka mmeifunga iko wapi?
Tumeifunga kwa kitanda. Kwa hiyo familia huyo bibi ndiye aliyekuwa na akili ya kutafuta kweli.
Ehe.
Akili ukiingia kwake hauwezi ukaamini yeye ndiye aliingia kwa hiyo familia wa nyuma huyo.
Wacha.
Wa, kuna akili kweli. Hata shuleni sisi tulichangia kumtoa, maana tulijua akiendelea ataenda university. Hebu niachilie huyu bibi ako na akili kweli.
Alifika. Alifika
Hapana, tumemtoa akiwa form 3, huyo ni wetu.
form 3. Na wakati mmemtoa form 3, hebu niambie mlikuwa mmechukua nini makaratasi yake mlikuwa?
Makaratasi wetu anaitwa Irene. Alikuwa rafiki yake ukweli na huyo yake nikawapelekea mama yangu.
Ohe. Alafu hebu niambie katika ndoa yake ni kitu gani mlikuwa mmepakishia kidogo tu, alafu mharibu?
Ndoa yake tulikuwa tunataka arudi kwao ili asaidie familia yake, lakini asisaidie hiyo familia.
Ehe. Ndio raha yenu, si ndio? Ya wapi?
Hii mambo ya nyoka tumeachana, lakini pesa zake ndizo tuko nazo.
Eh. Mumeniambia nyoka mlikuwa mmeifungia wapi? Kwa kitanda yake? Kwa kitanda yake? Na mumeifunga chini kwa miguu ama mahali anaangalishanga kichwa?
Hicho kitanda ni cha zamani.
Ni cha zamani ndio.
Tulikuwa tunajua tu ataoa bibi aliye na akili.
Eh. Mlijua tu ya kwamba ataoa bibi ambaye yuko
Yake. Na tulisikia tu anataka kuoa msichana mwingine kutoka hapo kwa mwenye ako na akili kweli.
Na mlijua?
Tulijua, maana yule msichana wetu anatuletea maneno huyu.
Ehe. Sasa mimi nataka mfungue pesa yake. Aya, fungua pesa yake haraka. Hiyo mkono juu. Haraka. Fungua maisha yake. Mtu aliye nje aingie ndani tafadhali. Fungua maisha yake. Haraka. Fungua tumbo yake haraka. Mkija mkimulisha usiku wakati amelala. Hiyo dawa huwa mnatoa wapi? Huwa mnatoa wapi hiyo chakula na hiyo dawa unachanganya?
Watu waliokufa.
Watu walio na chakula yenye huwa mnamlisha huwa ni chakula gani huwa mnatoa wapi? Eh? Hebu sema haraka. Hiyo chakula yenye huwa mnamlisha mnatoa wapi?
Kwa watu waliokufa.
Chakula ya watu waliokufa. Na usiku huwa mnakuja mkifanya nini na yeye wakati amelala?
Tunamtesa, mara tunamweka kwa sanduku, yeye akistuka tu ni maombi.
Wale maagent wenu huwa mnawatuma na mpaka mlituma mpaka mahali anaishi hapa Mombasa kwa nyumba yake. Hebu niambie, mlituma wafanye nini katika nyumba yake?
Asiendelee, akitoka hapo atoke tuputupu,
Akitoka hapa afanye nini?
asiwe na kitu chochote kile.
Asiwe na chochote kile. Na hii roho ya hasira nayo, hebu niambie. Nayo mnataka iweje? Mbona mkamsukuma?